Hakika
Furaha watu wengi sana waligonga kwa furaha.
ya ni kweli ilikuwa ni miezi ikawa wiki na sasa ni siku rasmi, na kama unavyoweza kuona mgeni rasmi ndiye ameshakwisha kutia nanga, tunaweza tukasema kwa namna hiyo, na vijana wanakwenda kumpokea.
Japo mwanga wake mdogo, mwanga wake mdogo.
Hakika yani kikosi alichoambatana nacho mgeni rasmi
Usiende mbele wewe.
Ya saluti zinapigwa bila shaka.
kimependeza sana.
Hii nayo ni historia, iweke hiyo.
Ndiyo, hii ni historia, yani kikosi kilichoambatana na mgeni rasmi kimependeza sana.
Ya, na vijana ni wakakamavu kweli kweli, unaweza ukatazama ukaona ukakamavu wao wako sawa sawa, wanapiga gwaride.
Ndiyo, hivi hao ni vijana kutoka wapi? Au vijana wa PFC au vijana kutoka wapi hao?
Hawa bila shaka ni Kitangili.
PFC Kitangili wako vizuri.
Wako vizuri, ni wakakamavu kweli kweli.
Sana sana.
Unaweza ukaona namna wanavyopiga gwaride na kumvalisha skafu mgeni rasmi.
Huyo mbele ndo anamvalisha mgeni rasmi skafu, si ndio?
Ya, ni kweli ni tukio ambalo kila mtu nadhani anatazama na anaona, na wale ambao wanaweza wakachukua picha basi
Wanakaribishwa wote.
wanaweza wakachukua picha kwa ajili ya ukumbusho.
Oh, karibuni ambao mnachukua picha, tuchukue picha kwa ustaarabu. Hatimaye amemaliza kuvalisha skafu, si ndio?
Ya, vijana wanarejea sasa kwa ajili ya kumpokea.
Wanarudi. Mgeni rasmi amependeza kweli kweli.
Bila shaka yuko sawa sawa,
Amependeza hajapendeza mgeni rasmi?
amependeza, na ndipo namna unavyoona msafara huo wa mgeni rasmi.
Wakiongozwa na nani huyo mbele?
Huyo ni kijana kutokea Kitangili hapa, anaitwa Winifrida.
Winifrida. Ni kijana mkakamavu sana.
Ya, unaweza ukatazama na kuona ukakamavu wa hali ya juu, na hii inatoa taswira nzuri kuwa vijana hawako nyuma, wameiva kweli kweli.
Ndio. Hivi hao nyuma ni Master Guide.
Ya, naam.
Kaima, hao nyuma ni Master Guide, ndio?
Ya, bila shaka
Master Guide wako vizuri sana.
unaweza ukaona gwaride linalopigwa hapo, na hawa wanaofuata ni Pathfinder, wako nyuma.
Pathfinders kutoka kanisa la Kitangili.
Ya, hawa ni Pathfinder kutoka kanisa la Kitangili
Hakika kwa pamoja tumeshuhudia zoezi hili zuri la nini kaka Ima?
la gwaride.
Ndiyo, kwa ajili ya kupokea mgeni rasmi na gwaride zuri ameelekezwa na vijana kutoka katika kanisa la Kitangili PFC, na mgeni rasmi wetu aishafika katika tukio.
Kiongozi wa kikosi tafadhali naomba uniletee hapa watoto mbele ili wawachangamshe wazazi kwa kutupatia ili tuweze kukariri vizuri alafu tuendelee na programu zetu. Naomba kiongozi wa kikosi tafadhali tuletee watoto hapa mbele kwa ajili ya zoezi hilo la.
Adventure wote kwangu geuka. Mwendo na mbele. Tembea. Kiti tafadhali.
Haya, sasa tunakwenda kwa ajili ya moto wetu na wazazi tunaomba mtusapoti. Wavumbuzi 2024. Mkono juu. Tunaanza tunarudia. Yesu anajua anajali kuhusu alafu umeshangaa shangaa. Wavumbuzi 2024.
Yesu anajua anajali kuhusu wewe.
Sauti haijatosha. Wavumbuzi 2024.
Yesu anajua anajali kuhusu wewe.
Wavumbuzi 2024.
Yesu anajua anajali kuhusu wewe.
Wengine hawajasema, tunarudia kwa Kwa mara nataka sauti zivume, sawa eh?
Ya mwisho kabisa.
Adventure la wavumbuzi 2024.
Barikiwe kiongozi, ondoa kikosi.
Haya, watu
Wakati huo wazee wa kanisa kwa matangazo, karibuni.
tunaenda kukaa sehemu zetu, sawa eh? Watu nikisema kulia na kushoto tawanyika, tutatawanyika, tunaenda kukaa sehemu zetu, sawa eh?
Wazee wa kanisa Kitangili, karibuni kwa matangazo.
Adventure kulia na kushoto, tawanyika, tusambae.
Sauti zenu ziko nyororo, inaonekana kwamba mlijifunza kwa uzembe. Mlijifunza vizuri, si ndio? Aya, sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ili kile tulichojifunza kikaweze kuwa nuru katika maisha yetu. Mnasemaje? Na wazazi na walezi mlioko hapa leo tunashuhudia yale mafunzo ambayo vijana wetu wamejifunza, yakiwa ni mafunzo ya aina ya pili kati ya mafunzo mawili yanayotolewa na idara ya vijana, ambapo tunatambua fundisho la kwanza huwa linalenga mafundisho tunayaita ya pini, ambayo yenyewe yanajumuisha mafunzo ya umri na mambo mengine mengi yaliyo ndani ya kanisa la Sabato, ikiwa na kumtambua Mwenyezi Mungu. Na fundisho la pili ambalo ndilo hili linalotimizwa leo ni fundisho la kujifunza viumbe vya asili ambavyo Mungu aliviumba wakati wa uumbaji wake, na hivyo ni lazima tuweze kuvifahamu ili tuweze kuishi navyo vyema. Maana kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mzee wa hekima, ambaye yeye aliandika maandiko haya matakatifu baada ya Mwenyezi Mungu kumpatia hekima katika kile kitabu cha Mithali 4 na fungu la 13, akasema kwamba mkamate sana elimu wala usimwache ende zake. Akaendelea kusisitiza akasema, mshike maana yeye ndiye uzima wako. Sasa uzima utaupataje kama mambo mengi hautayajua? Itakuwa ni vigumu sana, na mwisho wa siku utakuwa umepotea bure. Na hivyo nisio na maneno mengi sana, mimi niko pamoja na utakuja kwa yoyote aliyojipanga hapa mbele mwalimu kwa ajili ya kuvishwa, na wale wazazi watakaohitaji kupata picha ya ukumbusho ya vijana wao wakati wanavishwa hizo tuzo, mnakaribishwa kuchukua picha, maana hiyo ni moja ya somo ambalo tutajifunza pia mchana kwa ajili ya kuinua yale ambayo yanafundishwa katika idara hii ya vijana.
Lugha ya alama, tunaomba msogee mbele, mjipange mstari hapo. Na imani wako kama watu 7 kama sijakosea. Dorin, lugha ya alama. Masagai, tafadhali sogeni hapo. Naomba mnazo wenyewe wenyewe. Yeah. Tunaomba zoezi liendelee. Masagai, sogeni hapo karibu. Mziki taratibu, tuendelee. Adabu njema. Wako watatu. Adabu njema. Anzia kwa mgeni huku, lazima huko aweko mtu hapo. Adabu njema. Ushirikiano yuko mmoja. Ushirikiano Naila. Naila Hilal. Njoo hapa kwa mgeni. Mlete huko. Watu wa hekalu wako watano. Bado mmoja. Watu wa hekalu. Kuna Dorin Peter, kuna Jacqueline Jackson, Sadiki, Deogratias, Neema Masanja na Dorcas. Ya mwisho ni rafiki wa wanyama Naila.
Yuko mmoja rafiki wa wanyama eh? Kuna nani? Tafadhali picha hizi tunazihitaji sana sana sana. Ni matukio mazuri ambayo tunatamani. Siwe. Ya wawili kutoka imani ya watoto wa mama mdogo na mmoja kutoka katika dhehebu jingine la Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana sana sana. Ya, tunashukuru kwa ajili ya
Tupate ombi. Lakini kabla ya hapo niwakumbushe wazazi ya kwamba hizo tuzo tumeziweka kwa muda tu. Ninaomba mkifika nyumbani au kabla ya hapo jaribu kushare nao hawa vijana wetu. Kwa